Soka lina mambo mengi, yaweza kawa mtu anapenda timu fulani anaishabikia kwa mapenzi yake kutoka moyoni. Haiwezekani mtu yoyote kutokea hata kama ana cheo fulani basi kuweza kumuamuru mtu fulani ashabikie timu fulani ama asishabikie timu fulani. Huo ni mtazamo. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe na hii hapa ni Dream Online TV. Bana, tunatambua kwamba leo mishale ya saa 10 kamili za jioni pale Kaitaba, basi Kagera Sugar atakuwa anaikaribisha kwa uzuri kabisa Simba Sports Club, ambapo kwa upande wa Simba utakuwa ni mchezo wake wa tatu, lakini kwa upande wa Kagera Sugar utakuwa ni mchezo wake wa nne. Bana, kupitia ukurasa wa Haji Sunday Manara kule Instagram, basi ameweza kuposti posti ambayo yeye nadhani ameikuta pia kunako mitandao ya kijamii, ambapo imetoa taarifa ya kwamba mkuu wa mkoa wa Kagera amewanyamazisha ama amewazuia basi mashabiki wa Simba waliopo mkoani Kagera kuto kuishangilia klabu ya Simba leo itakaposhuka uwanjani. Basi hiyo posti imesomeka kama hivi, mimi ninanukuu kile ambacho amekiposti Haji Sunday Manara. Mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia General Michael Gaguti amepiga marufuku wananchi wa mkoa wake kuishangilia Simba pindi itaposhuka uwanjani leo kuvaana na Kagera Sugar. Gaguti amefikia hatua hiyo akiwa na lengo la kuanzisha kampeni ya kuhamasisha wananchi kuipenda timu yao na kuipa sapoti pindi itakapokuwa ikicheza na timu kubwa katika michezo yote ya ligi kuu msimu huo. Basi ni habari ambayo yeye Haji Manara pia ameikuta katika mitandao ya kijamii. Hata yeye binafsi hana uhakika kwamba ni ukweli kwamba RC wa mkoa huo ameweza kufanya kitu kama hicho ama ni vipi. Basi ameweza kuposti habari hiyo na kuandika maneno yaliyosomeka hivi: kama kweli RC huyu mwenye cheo kikubwa kijeshi kasema haya, basi tuna kazi kubwa sana katika ustawi wa mpira wetu. Utaweza kuifunga midomo ya wanasimba kwa plasta au gundi gani? Kitu pekee kinachowanyima fursa ya kuishangilia leo Simba uwanjani ni bunduki tu. Tutashangilia na inshallah tutawafunga, halafu uje utuweke lock up kwa cheo chako. Sijui baadhi ya viongozi wetu wanakwama wapi, yaani utuzuie kushangilia timu yetu ndani ya nchi yetu. Haya tunaita madaraka ya kulevya ambayo rais wa nchi hii hayataki. Ndo maneno ambayo Haji Manara ameyatoa kwa mkuu wa mkoa huyo wa Kagera. Endapo ni kweli kwamba habari hiyo basi aliyoiposti itakuwa ni aliyoikuta katika mitandao ya kijamii itakuwa ni kweli ama si kweli, kwamba hakuna mtu yeyote anaweza kuwazuia wanasimba kutokuishangilia Simba. Hakuna gundi wala plasta ambayo mnaweza kuitumia kuweza kuwazuia wanasimba kuishabikia timu yao popote pale, haswa ndani ya Tanzania. Ndo amesema hivyo, na kama ni kweli basi kwa mtazamo wake amesema hayo ndo madaraka ya kulevya na tutaua soka la Bongo kwa mtazamo huo. Hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Manara kuelekea kwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Hapa namzungumzia Michael Gaguti ambaye ndo mkuu wa mkoa wa Kagera. Kama ni kweli basi ujumbe wake ndo huo ameutoa kupitia ukurasa wake wa Instagram mapema leo kabisa. Bana, hii hapa ni Dream Online TV, nimeona tu nikusogezee hicho ambacho kimejiri leo katika mitandao ya kijamii hasa kuelekea katika mchezo huu wa Kagera Sugar wakiwa wanamkaribisha Simba. Hebu tukutane katika viwanja vya Kaitaba mishale ya saa 10 kamili za jioni. Pia mechi itarushwa live kabisa kupitia kingamuzi cha Azam at Azam Sport 2. Mimi ni Sport Lady Ray Kavishe, nikwambie tu bye bye.
Lisi Poultry Project yan LPP, jipatie kuku wa kisasa kwa bei ya shilingi 5,500, lakini pia kuku wa kienyeji kwa shilingi 18,000, 20,000 na 25,000, na hii ni kulingana na ukubwa. Pia ukiwa LPP unaweza kujipatia vifaranga. Kuhusu swala la usafiri usijali kabisa, LPP watakupelekea hadi ulipo. Tupo Majohe karibu na Gongo la Mboto.
Jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0621068831 au tufuate kwenye ukurasa wetu wa Instagram @LisyPoultryProject.